Za Leo Mashinani, mimi ni Mashirima Kapombe. Tunaanza na taarifa kuhusiana na mzozo unaoendelea South Sudan, ambapo wanajeshi waliyekuwa makamu wa rais Riek Machar wametishia kushambulia Juba iwapo majeshi ya kigeni hayatatumwa nchini humo. Msemaji wa Machar James Gatdet anasema kuwa amesubiri amri kutoka kwa Machar kabla ya kutekeleza uvamizi huo Juba. Lakini katika mahojiano yatakayopeperushwa katika kipindi cha Jeff Koinange Live, Rais Salva Kiir anasema kuwa hakuna yeyote atakayeshambulia Juba. Jeff Koinange hii leo atatuletea kipindi cha JKL akizungumza na rais wa Sudan Kusini Salva Kiir moja kwa moja kutoka Juba mwendo wa saa 4 usiku kwenye KTN Home.
And they are only concentrating on extracting the wealth of that country, taking it, and their soldiers get the huge pay,
Yeah. Correct.
and by that huge payment, they have so many things to do.
Mm.
You know, they are always being accused of. Now, you can see,
This is what they were firing, huh?
yeah, the bullets.
The bullets.
And then the gate, even this side.
Did they kill many of your soldiers? Did they?
Of course.
They did, huh?
Yeah.
Presidential palace. How do you do that at State House? How do you do that at?
Huh?
How do they fire? How do they?
Well, they wanted who are behind this gate so that they kill them.
And that's why.
And with the response from the presidential guard, that's it.
Yes. Do you regret being president?
Well, I don't regret, I said. I don't regret because I did not choose it. Yeah.
Kwa uhondo kamili basi ungana naye Jeff Koinange mwendo wa saa 4 usiku kwenye KTN Home katika Jeff Koinange Live akiwa anakuletea mahojiano hayo na rais wa Sudan Kusini Salva Kiir. Tukirejea humu nchini, maafisa wa polisi kaunti ya Narok wanamsaka mwanamume mmoja anayedaiwa kuwa mtengenezaji mkuu wa pombe haramu katika eneo bunge la Narok Kaskazini. Mwanamume huyo anadaiwa kukwepa mkono wa sheria wakati wa mashambulizi ya maeneo ya kutengeneza na kuuza pombe haramu huko Majengo. Aidha, anasemekana kukodisha nyumba karibu na Timbo ambapo anaendeleza biashara yake. Hata hivyo, wananchi waliwajulisha polisi ambao walifanya ziara ya kushtukiza katika makao yake mapya na kupata lita 1600 za pombe haramu. Pombe hiyo ilimwagwa na vifaa vya kutengeneza pombe hiyo kuharibiwa. OCS wa eneo Innocentus Mutua ameonya vikali dhidi ya utengenezaji wa pombe haramu akisema vita bado vimechacha.
Guy, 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 guy.
Kichwa yako unafikiria na huko university. Hii ni masomo gani?
Eh, wanaturudisha bwana.
Kwingineko, familia moja katika kijiji cha Seki katika kaunti ya Samburu imeingia hasara baada ya kundi la fisi kuvamia kijiji hicho na kuwaua kondoo wa thamani ya shilingi 600,000 jana usiku. Wakazi wanateta kuwa fisi wamekuwa wakiwatesa kwa kuwavamia mara kwa mara na kuua mifugo wao hasa kunapokuwa na mvua. Familia hiyo imeitaka serikali kuwalipa fidia kwani hawana namna nyingine ya kujikimu. Wamelitaka shirika la wanyamapori nchini KWS kutafuta mbinu za kuwazuia wanyamapori kuingilia makazi yao. Maafisa wa KWS wameahidi kuwatafuta fisi hao na kuwafungia ili wasiendelee kusababisha maafa.
Ilikuja saa 8 ya usiku, ilianza kula mbuzi saa 8 mpaka karibu saa 9 hivi, ikamaliza hiyo mbuzi yote. Sasa ile tulisikia tukaamka, tukaanza kufukuza iendi, ilikuwa fisi nyingi sana. Sasa fisi haitoki basi hapa, tukafukuza tukafukuza, tukashindwa na fisi, tukatoroka, tukaacha mzee peke yake akifukuza fisi.
Hata kwa town wanakuja mpaka kwenye town ndani ya manyumba. Tukakuja tukaona mbuzi ameua mbuzi 63. Na hii mbuzi, hii boma inasaidianga sana. Hii ndugu yetu hata hana kazi yote. Na ako na wanawake wawili, wanawake wanne. Ako na wanawake wanne na hana kazi yoyote, wanasaidia hii mbuzi tu.
We'll also involve our research scientist office because of the lack of prey for these hyenas in this area. This area used to be an area with a lot of grand gazelles, the Thomson gazelles, the impalas. And this is one of the contributing consequences when other wildlife species are depleted in a certain area where you have predators.
Tufululize hadi katika kaunti ya Taita Taveta sasa, ambapo shirika lisilo la serikali la Plan International limeanzisha mpango ujulikanao kama Nilinde kuwafaidi zaidi ya watoto 7,000 walio yatima, walemavu na walioathiriwa na virusi vya ukimwi katika kaunti ya Taita Taveta. Mpango huo unanuia kuwawezesha jamii na familia zao kuimarisha uchumi manyumbani mwao. Hata hivyo, licha ya mpango huo, mashirika ya kijamii yanayohusika na masuala ya watoto yametakiwa kujulisha idara ya watoto kuhusiana na shughuli zao zikiwemo ukusanyaji wa takwimu mbalimbali za watoto katika kaunti ya Taita Taveta.
Many organizations would want to report the donor that is supporting them, but they will hardly report to the office. Like children issues are supposed to be centralized along the Department of Children's Services, but you find they give reports to their donors, but they give nothing in terms of data and reports to the department. But we have told Plan International that they have to report in one way or the other to the donor, and even the department has to get to know where they are and how many kids they are dealing and what kind of services they are giving.
Tutawatrain wale ambao wanaitwa caregivers, wale wasimamizi wa yatima. Tutawapa mafunzo ili waweze kujiendeleza. Siku zote miradi wa zilizopita huwa hutoa pesa kwa yatima na ile pesa zinaisha pale, lakini tunataka kubadilisha approach ya Nilinde. Tunataka kujenga uwezo wa familia.
Kutafuta ajira ni kuzuri, lakini hata ukitafuta ajira kama ni Mombasa, kama sehemu ya nje, jua una jukumu la kupeana pesa, la kuja wakati kwa wakati, kuja kuangalia watoto wako nyumbani.
Wenyeji wa Mwingi sehemu ya Mutwang'ombe walisimamisha shughuli zao na kuandamana mapema hii leo. Kulingana nao, maandamano hayo yalitokana na ongezeko la ajali barabara kuu ya kutoka Garissa kuelekea Mwingi. Ali Manzu anaarifu kwa kina.
Misururu ya ajali za barabarani katika kituo cha biashara sehemu ya Mutwang'ombe kando ya barabara kuu ya Garissa inayoelekea hapa jijini Nairobi katika kaunti ya Kitui ilisababisha maandamano ya wenyeji ambao walioiziba wakipaaza hisia zao kutaka yajengwe matuta sehemu hiyo. Ni juzi tu ambapo sehemu hiyo ilishuhudia ajali kadhaa zilizohusisha aina mbalimbali ya magari kutoka usafiri wa umma hadi ambulansi za wagonjwa na magari ya polisi.
Na tunahitaji bumps hapa Mtwang'ombe. Tumepoteza maisha ya watu wengi na mpaka mifugo na hatuna watu wa kusaidia. Sasa leo hakuna gari itapita mpaka tuwekewe bumps.
Kulingana na wafanyi biashara wa kitongoji hichi, licha ya kuripoti kwa halmashauri ya barabara kuu wakiomba kuwezekwa matuta, bado hawajasaidiwa.
Tumefanya mambo yote ile mazuri, tukaongea na Engineer Grace, tukaongea na Engineer Ozongo, tukawatumia simu kupitia kwa customer care yote kila wakati wanatu promise wataweka, na tukaongea na regional engineer Kakuru, hao wote wote tumeongea nao na hakuna mmoja anakuja hapa.
Waandamanaji hao walifunga na kusitisha usafiri kwa muda katika sehemu hii baada ya kuweka mawe na hata matuta ya mchanga. Waliapa kuandaa maandamano kila siku ya Jumanne hadi wito wao utekelezwe.
Ikikosa kutuwekea bumps, mpaka wakati tutakuja kutulia, kila Tuesday tutakutana hapa. Kila Tuesday maandamano itakuwa.
Ni ukweli? Hiyo ndiyo kilio yetu iende huko ng'ambo, wakikosa kusikia shauri yao.
Hata hivyo, ilichukua juhudi za wanajeshi wa KDF waliokuwa wakisafiri kaskazini mashariki ya Kenya kuifungua barabara hiyo na kupunguza msongamano, ndipo hali ya kawaida ikarejea. Ali Manzu, KTN News.
Tuvuke boda sasa ambapo Rais wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli amepitisha uamuzi wa serikali ya nchi hiyo kuhamia Dodoma na hivyo kuondoka mji wa ufukwe wa bahari wa Dar es Salaam ifikapo Septemba mwaka huu. Hatua hiyo itatimiza azma ya rais wa kwanza hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Rajabu Hassan kutoka Dar es Salaam ana taarifa zaidi.
Askari huyu Mwafrika katika sare ya jeshi la kale la kikoloni amekuwa ishara na utambulisho wa Dar es Salaam, mji wa kibiashara na eneo la ofisi nyingi na kuu za serikali. Watanzania kutoka mikoa karibia yote wanatamani kufika au ni lazima kufika Dar es Salaam kupata huduma za kiofisi na hata kutalii. Ndani ya muhula wa kwanza wa uongozi wa Rais Magufuli, huenda sifa ya Dar es Salaam ikabadilika kabisa. Rais ameamuru ofisi muhimu za serikali zilizopo Dar es Salaam kuhamia Dodoma mapema iwezekanavyo. Wananchi wao wanasema wanalofikiria juu ya uamuzi huu.
Hili swala mimi nalipa mkono serikali na naweza nikasema kwamba hongera sana serikali yetu ya Tanzania, kwa sababu hili jambo lilikuwepo toka enzi za baba wa taifa.
Ofisi ambazo hazina wajibu wa kukaa hapa ziende kule, lakini Ikulu mimi kwa maoni yangu ibaki hapa hapa.
Julius Paulo anaendesha bodaboda mjini hapa. Wateja wake ni watumishi wa serikali na daima huwapeleka ofisini na kuwarudisha majumbani.
Nitaathirika sana, manake nilikuwa nabeba viongozi wengi kuwapeleka posta, kuwapeleka Kariakoo, lakini kuhusiana na maoni ya serikali ni lazima serikali iondoke ya Mebo Dodoma. Umeona?
Dodoma, mji wa wakazi zaidi ya milioni 2 katika eneo la kilomita za mraba 41,000 katikati ya Tanzania, na umekuwa makao makuu ya serikali tangu mwaka 1973. Na mpango wa serikali kuhamia huko ulikuwepo tangu wakati huo, lakini utekelezwaji ulikwama kwa zaidi ya miaka 40.
Kwa hiyo miaka ya mwanzo itakuwa tabu kidogo, lakini mbele ya safari watu watazoea na itakuwa ni jambo la kawaida. Lakini nadhani dunia nzima inajua kwamba mji mkuu wa kisiasa na wa kiserikali kwa Tanzania ni Dodoma. Kwa hiyo si jambo jipya, isipokuwa nadhani itasaidia kuifanya Dar es Salaam ipumue, lakini vile vile kufanya Dodoma na mikoa ya jirani ianze kuchangamka zaidi.
Tayari Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametamka kuwa ofisi yake itahamia Dodoma mwezi Septemba mwaka huu. Nimesimama katika moja ya mitaa ya mji wa Dar es Salaam ambapo ofisi nyingi za serikali ziko hapa. Lakini miaka michache ijayo ofisi karibu zote zitahamia mjini Dodoma, katikati ya nchi, ambapo safari hii ilianza tangu mwaka 1973. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.
Tukirejea humu nchini, itikadi ya kupashwa tohara kwa wavulana miongoni mwa jamii ya Wabukusu ni utamaduni ambao umedumu karne nyingi. Kubadilika kwa maisha aidha hakujaathiri desturi hiyo ya kale, na kadri siku zinaposonga huenda Wabukusu wataendelea kuzingatia mila hiyo inayoenziwa na wasomi wa jamii na wasio wasomi. Mwanahabari wetu wa magharibi ya Kenya Robert Wanyonyi amefuatilia mwanzo wa sherehe hizo na kukuletea taarifa ifuatayo.
Ni mwezi Agosti wa mwaka wa tarakimu inayogawanywa mara mbili bila kusalia lolote, 2016, 2014, 2012 ndiyo huwa misimu ya tohara ya Wabukusu. Maelfu ya vijana kutoka jamii wanatimiza mila hii tayari kukabiliana na kisu cha ngariba. Mwaka huu zaidi ya vijana 20,000 wanatarajia kutahirishwa kwa njia ya kitamaduni, huku wengine zaidi ya 5,000 katika kaunti za Bungoma, Trans Nzoia na Kakamega wakikamilisha shughuli hiyo katika vituo vya afya.
Hii sherehe ambayo inaweza kuhimiza Wabukusu na watu wengine kukua watu wazuri, kukua wanaume na watu wakubwa.
Kwa wengine ni mila zinazopaswa kulindwa kutokana na imani kuwa zilitoka kwa mababu.
Umuhimu wa kutahiri watoto ni kuwaleta kuwa na nia mzuri siku za usoni.
Kabisa kabisa tunahimiza ya kwamba wazazi, hasa watoto ambao wako shuleni, kulingana na research, sisi tunataka wachukue nafasi ya kwanza kwa hii wiki ya kwanza, ili wakishatahirishwa wapate kupata nafuu ya kupona haraka ndio warudi mashule.
When we give him that porridge on the cooking stick, that is one sign to show him that he is now a man, he's going to be a man, and he must stand firm in his home the way his father stood firm to marry his mother, and now the generation is getting on.
Kabla hatujaanza kupasha tohara hawa vijana, huwa tunatengeneza hivi visu zetu zinaitwa lukembe. Tunakusanyika, tunafanya mkutano wetu chini ya mzee wetu mkubwa, tunachanga, alafu tunatenga siku ambayo tunaenda kutengeneza hizi vitu tunaita khubita chingembe ile siku.
Sherehe hizo huanza mapema, huku vijana wanaoazimia kutahirishwa wakianza safari ndefu za kuwaalika jamaa na marafiki siku yao kuu ya kukabiliana na kisu cha ngariba.
Tahirisha vijana, tuna memory ya kujua ya kwamba huyu atakuwa mwanaume ama hapana. Alafu tutaelezea wazazi, huyo mtoto tumemtayarisha, lakini sio mzuri sana, ni lazima tumupe dawa ya kienyeji.
Zawadi mbalimbali hutolewa ikiwemo pesa, mifugo na hata vyakula. Kilele chake kikiwa siku moja kabla ya mvulana kutahiri, huku akipokea zawadi ya mfugo aliye hai kutoka kwa mjombaye.
Kubadilisha sura kuwa mwanamume kama mimi nilikuwa vile amebadilisha hivyo.
Baada ya wimbo huu kuimbwa na wazee, basi ni wakati wa nyimbo maalum kuanza kuimbwa usiku kucha ili kutoa nafasi kwa mtahiniwa kupelekwa mtoni alfajiri na kupakwa tope la kitamaduni kabla kurejea nyumbani. Kimya hutanda huku ngariba akitoa amri za mpangilio wa sherehe za mwisho mwisho.
Hatutaki kelele. Na wale wenye wanatahiri kuanzia mwaka wa 80 mpaka 92 wote wanasimama upande wa mkono wa kulia mahali mimi vile niko hivi.
Ni shughuli inayochukua chini ya sekunde 5 kwa kila kijana, na hatimaye sherehe na mbwembwe zinazoshuhudia zawadi mbalimbali hutolewa. Mvulana atakuwa amehitimu kuwa mtu mzima mwenye majukumu yake. Mtahiniwa ambaye ni pacha hulazimika kuendeleza shughuli na pacha mwenzake, awe mvulana au msichana, ingawa msichana huvalishwa gamba la ndizi kiunoni ambalo hatimaye hukatwa.
Nilisikia uchungu zaidi. Kama nilikata nilisikia uchungu zaidi, lakini sikusikia, nilisikia mbali sana. Kama alimaliza nikasikia vibaya sana.
Kama ni kusoma huwa tunasaidiana na yeye kusoma. Alafu kama ni kutembea tunatembeanga na yeye.
Sasa hata leo pia haungemwacha.
Ndio.
Baada ya vijana waliotahiriwa kuingia jandoni, nyumba ambayo wataishi kwa miezi 4 wakitoka kwa sherehe za mwisho, wazazi wao hubaki wakikadiria gharama. Ni sherehe za kitamaduni ambazo zimeanza katika kaunti ya Bungoma na Trans Nzoia huku zikiendelea mwezi mzima wa Agosti. Na licha ya kukumbwa na pingamizi kutoka kwa makanisa na baadhi ya watu ambao wangependa kupeleka watoto wao katika hospitali, wazee wa jamii ya Wabukusu wanasema kwamba hii ni itikadi ambayo itadumu. Robert Wanyonyi, KTN Leo, katika kaunti ya Bungoma.
Na mtazamaji kutoka Bungoma, yaonekana leo nina shida ya